Ah, wow. Umeona nimevaa Kibahamas, ni weekend. Hii ni weekend hapa, nimevaa Kibahamas. So kama nilivyosema, niwaahidi kwamba najua mnazipenda series zangu za UTTAMIS versus huyu, UTTAMIS versus huyu, lakini guys, je, mnataka kuwekeza tu Tanzania? No, mali haipo Tanzania. Kama nilivyosema, natamani kuwa kama jua, channel yangu iwe kama jua ambayo inaweza kuangaza dunia nzima. So mimi hapa nipo kwa ajili yenu kuwapa mwangaza. Kuna sehemu zingine za kuwekeza isipokuwa Tanzania, na sio dhambi kuwekeza nchi za nje. Inakupa nafasi wewe kuwa na sehemu mbalimbali ya kuweza kupata kipato. So leo hii video hii nitakuonesha ni nchi tano gani bora hapa Africa. Sitaki kwenda mambele, unaweza kuwekeza katika mutual funds au ukawekeza kama unavyowekeza UTTAMIS. Ujue kwamba UTTAMIS kwenye nchi zingine zitakuwa zinaitwa majina mengine, lakini aina huu wa uwekezaji UTTAMIS upo pia nchi zingine nao na unafanya vizuri. So nitakupa nchi tano bora za Kiafrika ambazo unaweza kuanza kuwekeza hata sio mwekeza, hata sio raia wenyewe, kwa sababu wao wanaweza kuwekeza huku, kwa nini sisi tushindwe kuwekeza kwao? Nadhani kama hapo umeisoma, please feel free ku like na kushare, kusubscribe hii channel. Tunavyoongea sasa tuko subscriber 1,000. Ubao wangu uko hapo, natamani ubao ni ulete huku nyuma, lakini goal yangu mpya ni kufikisha subscriber 10,000. Usimwambie mtu, like 10,000. Nadhani kwa muda huu, mwaka huu tutafikisha hiyo. So tuanze katika video, sije kuwaboa, tuanze kwa nchi kadhaa, lakini kabla ya kuanza nchi ya kwanza, je, unawezaje kuwekeza katika nchi za nje? Kuna vitu, kuna njia mbalimbali. Sometimes kila nchi ina sheria zake na utaratibu wake. Sometimes nchi zingine zinahitaji wewe uwe raia pale. Sometimes nchi zingine zinahitaji kufungua akaunti ya benki ya pale. Sometimes nchi zingine zinahitaji uweke kama pesa kadhaa kama United States au nchi zingine. Imekuja Africa nje, lakini kama nchi zingine zinahitaji uweke kiasi fulani cha pesa ili kiwe katika benki yao, iwe kama reserve wao, iwe kama guarantee, wajue kama una uwezo ili kuwekeza. Sometimes wanataka ununue kipande cha real estate au nyumba yoyote yenye thamani kadhaa. Kwa kuna njia mbalimbali ya kuingia katika uwekezaji kwa nchi husika, lakini hatutaingia yote, tuanze kwa nchi ya kwanza. Guess what? Nchi ya kwanza ni South Africa. Ndio, South Africa ina mutual funds nyingi sana. Kuna Sanlam, kuna Stanbic, kuna nyingi, IBCC. So South Africa kama uchumi unavyojieleza ni moja ya nchi ambayo uchumi wake umekuwa uko kati ya nchi bora za Africa zenye uchumi mzuri. Usiache South Africa ambayo inashindana na Nigeria. So kwa sababu financial sector yake iko vizuri, hivyo basi watu wana nyanja nzuri za kuwekeza katika mutual funds. Unachoweza kuwekeza, njia rahisi ni kwamba unaweza ukapata benki ambayo inafanya kwa investment fund. Kwa mfano hapa Tanzania, again sijasponsiwa na hii bank, please bank au taasisi za kifedha zote ambao mnataka sponsor, mnisponsor, feel free, I can deliver a message in a very well. Stanbic Bank ni moja ya best investment bank in Tanzania, yeah. Na kuprove hiyo Stanbic Bank imeonyesha kwamba overall 3 years 4 years back imeweza ku make return nzuri katika wawekezaji wao wanaowekeza via investment bank. Na what is best about this bank ni kwamba inatengeneza madarasa ya kufundisha watu kuwekeza. Wana darasa lao maalum ya kufundisha watu kuwekeza, yanapatikana pale Mwanga Tower. So hii njia zote wanazozifanya ni moja ya sijashangaa kuikuta ipo ina uwezo wa kuwekeza kwa njia za nchi mbalimbali kama South Africa. So unaweza ukafungua na account ya bank Stanbic Bank, ukasema dhumuni lako nataka kuwekeza money market za South Africa, kupa taratibu Either watakwambia hizi pesa uzibadilishe into South Africa au uzibadilishe into dollars. Wataweza kurecommend what is the best broker. Kama hamna broker, watakurecommend, wanakupa education, vitu kama hivyo. Stanbic Bank, so South Africa, na ingine kuna Sanlam pia. Sanlam kama video hujawahi kuiona, nimeongelea nyuma tofauti ya Sanlam versus money market versus UTTAMIS. Nao Sanlam wana uwezo kwa sababu hiyo ni multinational companies, unaweza ukapata utaratibu na njia yao nzuri ya kuweza kukufundisha pia kukuelekeza namna kuwekeza katika nchi zingine. So, nchi ya pili, guess what, tuko nayo karibu, hao ni majirani yetu hapa Kenya. Hauwezi kuiacha East Africa kwa usuala financial sector usipoitoa, usipoiweka Kenya. Kenya ina soko lenye nguvu la fedha, hivyo inaifanya pia sehemu nzuri ya kuwekeza katika mutual funds na mutual funds nyingi za mabenki. Kuna hiyo nimeshakwambia, hiyo Sanlam ni baba lao, nadhani iko nchi zote. Kuna CIC, kuna Britam, so zote zinaweza ukawekeza kwa njia rahisi. Nadhani Kenya imeweza kuingia katika hii list kwa sababu inaweka urahisi. Kuna kitu kinaitwa financial inclusion, kinasaidia kuwekeza kwa urahisi, ambapo hata mtu wa kawaida wewe unaweza kuwekeza. Kwa mfano M-Pesa, tena Vodacom is not a sponsor. If you wanna be a sponsor, I can be one for you. Unaweza kuwekeza kwa njia ya M-Pesa kwa hizi taasisi zao. So what good thing about Kenya markets ni kwamba wana njia urahisi, wanajua jinsi ya kuintegrate uwekezaji umfikie mtu wa kawaida. Kwa namna gani? Kwa mfano mimi kama mimi labda niwekeze nje, natakiwa niende kuwekeza niende benki nifungue kama akaunti ya Stanbic au nifungue akaunti yoyote inaweza kuwekeza. Kwa mtu mwingine inaweza kumpa wakati mgumu sana, muda, wakati, uchovu, mama passport manini. Lakini kwa Kenya M-Pesa, uwe na details zako sahihi, kama umesajiliwa vizuri namba yako ya Voda, you're good to go, unawekeza kwa M-Pesa. Obviously kuna vitu vingine unaweza kuvifuata, lakini hiyo njia ya kuwekeza kwa njia ya simu ni urahisi, kwa sababu unaweza kuingiza pesa kwa M-Pesa, ukatoa pesa kwa M-Pesa, ikalink na hiyo kampuni ambayo unataka kuwekeza. So in financial inclusion, Kenya naipa kudos kwa urahisi wa kuwekeza kwa nchi zingine. Utafuata utaratibu wote kama nchi zote, lakini ile financial inclusion ya kuwekeza kwa urahisi na kwa haraka, Kenya I give kudos to you. Nchi ya tatu ni Botswana. Yes, ni Botswana. Hebu nikuulize, ushakusikia sehemu yoyote Botswana imetangazwa ni nchi ambayo ina matatizo, ina shida, vitu kama hivyo? Hapana, kwa sababu ina uchumi imara, a stable economy. Nimeiweka katika nchi tano bora kwa sababu uchumi wake una nguvu, pia imeweza kuwa sehemu nzuri ya watu kuwekeza. Wana taasisi nzuri ya kusimamia, pia unaweza kuwekeza pia kwenye mutual fund zao kama vile Allan Gray au Stanbic Botswana. Hizi ni kampuni ambazo ziko karibiana South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, utaweza kuzikuta huko. Lakini Botswana mimi nimeichagua kwa sababu ya uchumi wake kuwa imara na unaweza kuwekeza via bank zozote, mfano Stanbic, again good bank. Unaweza kuwekeza kwa njia rahisi na ukapata optimal return. So Botswana kama Botswana ni nchi ambayo kiujumla wake kwa sababu ya sehemu kuwa salama na uchumi ambao unazidi kuwa stable, inakuwa urahisi ya mtu kuweka pesa zake. Guess what? Hakuna mtu anataka kuweka pesa sehemu ambayo kutatokea vitu kama vile vita au labda kuna government ambayo haipo stable, haiwezi kumanage, kuna uwezo mkubwa wa corruption au kuna kiufupi zile pointi zetu political instability au kuna economic stability vitu, lakini Botswana hiyo ipo hamna kabisa. So sehemu ya tatu ya kuwekeza ni Botswana. Sehemu ya nne kwa mashemeji. No, I did not say. Sorry, I did not say that.
Sehemu ya nne ni Nigeria. Nigeria of course. Sema South Africa, top two countries zenye uchumi ambao uko vizuri ni Nigeria and South Africa. Hata kama zinaongoza, kuna watu asilimia kadhaa lakini wenye kipato cha chini, lakini kiujumla wenye stable and strong economy ni Nigeria and South Africa. Na what about naipenda kuhusu Nigeria? Nigeria is 100%, like nikisema 100% or more than 90% African oriented wealth, ni kwamba asilimia kubwa wanaomiliki hizo mali ni watu sisi kama sisi wa Africa wenyewe, lakini South Africa unaweza kukuta wachache ndio wana mali, lakini asilimia kubwa ya wealth inaomilikiwa ni wale minority people, the Boers, wazungu. So tunaweza kusema na South Africa ni yeah, lakini nadhani ushajua. So Nigeria uchumi wake wote kiujumla unamilikiwa na Waafrika wenyewe. Kama tajiri wa kwanza Nigeria ni Aliko Dangote, ambao nadhani yeye ndio wa kwanza hapa Africa. Wana kila aina ya maviwanda, kuna magari, kuna nini, kama Ino Industry like me anatengeneza magari. So kuweka hivyo, kumekuwa na boom ya uwekezaji ya swala la mutual funds, na tukaweza kuprove hizo kwa sababu hata ukiona kuna uwekezaji wa rates ambao uko juu sana Nigeria, because real estate in Nigeria is booming. Kwa nini na boom? Nigeria is among the top 10 au hata top 3, top 4 sidhani, kwa sababu huwezi kukosa kila Mnigeria nchi yoyote wanaofanikiwa ku outsource labor yao nje ya nchi. So watu wao wengi wanafanya kazi nchi mbalimbali kama vile Canada, Marekani, UK, nchi mbalimbali hapa duniani. Na good thing wengi wao wanakumbuka kurudi kwao kuwekeza. So kuwa na pool of fund kutoka sehemu mbalimbali kumewezesha mataasisi mbalimbali kuweka mutual funds kama hizo, kwa mfano REITs ambazo makampuni mbalimbali ya Nigeria yanaruhusu wewe kuwekeza katika REITs zao. Wao wanajenga majengo, pesa ambazo zinatoka kwa watu ambao wananunua hizo pesa, mnagawana faida. Simple. Na sio hivyo tu, kuna mataasisi mengine ya stock, bonds, name a few. So unaweza kuwekeza kwa sehemu kama FBN, IREL, again Stanbic. Guys. So kama mjafungua Stanbic account mnasubiria nini? So Stanbic nao wako huku pia, unaweza ukaanza ukawekeza pia. I wonder why is the best investment bank. Stanbic, kudos, shout out. So Nigeria kwa sababu uchumi wao uko nakuwa even locally hata internationally, wanaweza kupull funds kutoka nchi za nje kwenda kwao. Nadhani ni sehemu nzuri opportunity ya kuwekeza katika mutual fund zao. Obviously kutumia hii njia unaweza ukapata ushauri na ukaambiwa namna gani unaweza kutransfer uwekezaji wako kirahisi. Nchi ya mwisho na kadhaa, guess what, nitakupa sekunde 5. Hata mimi nimeshangaa, nimetumia research kutafuta, lakini kila mahali imenionyesha Mauritius. Yeah, Mauritius. Kwa maana nilivaa Bahamas, nikitoka hapa naenda Mauritius. Mauritius. I hope nimeitamka vizuri. So cha tano ni Mauritius. Damn, Mauritius. Guys, I hope nimetamka vizuri. It's Mauritius. Hii ni nchi ipo Africa. Yes, ipo Africa. Naona jina lake limekaa kinje nje, lakini ipo Africa and almost ethnic group wengi ni Wahindi. Yeah. It's like nchi fulani asilimia kubwa ya watu ni wenye ethnic background ya Uhindi, lakini iko very best oriented katika financial sector, iko very oriented ya kitu ambayo siwezi kusema is legal non legal, wewe ndio utasema. Iko very good at offshore investments, ambazo hizi ni aina investments mtu unaweza kuwekeza kama utaki trace. Jamani, sijafundisha, sijui, nimesema tu offshore investment. So it's best of offshore investment, ina very a good background ya kuwekeza, inaruhusu watu kuwekeza Kwa USD katika sehemu mbalimbali kwa sababu ya usiri wao, sorry, na ina low income tax na corporate tax zao. So sehemu kama hizi watu wanapenda kuwekeza biashara zao ambazo hazihitaji kutresiwa. Sio kila biashara ambayo haihitaji kutresiwa ni haramu, lakini watu wengine wanawekeza ili for better good. Sijasema hivyo pia, please don't sue me. So watu wengi wakisikiliza offshore wanadhani ni like illegal. No, it's not illegal. Kama sehemu iko regulated, basi the best way ku invest. Hilo neno kama jipya offshore investment ni simply tu ni mtu kuwekeza nje ya nchi yake. So kuna nchi zingine zinaruhusu wewe kuwekeza kwao na wao wakawekeza humu ukapata faida kidogo, na sio legal kama jurisdiction yao iko regulated, na pia hata authority uliopo inajua kama unawekeza. Itakuwa illegal kama unawekeza katika sehemu ambayo haipo regulated, kwa sababu haijulikani. So haijulikani. So Mauritius is among the best offshore investments ambazo hii iko foreign, lazima uwe na pesa kidogo. So hii kidogo barrier entry kwa Western na East Africa ni kubwa, zinaanza kuanzia dola 500,000, laki milioni 1, dola 100,000, ambapo kwa Mtanzania wa kawaida sio kawaida ngumu, lakini investment kama hizo offshore investment wanaruhusu pia. Nadhani hii ndio njia rahisi ya kuwekeza ili kupata access, yani offshore investment. Nadhani kuna njia ya uwekezaji mwingine unakuwa rahisi kuwekeza ili upate access ya sehemu fulani nyingine, ambapo kwa hii Mauritius nitakuja na video ambayo takuelezea maana ya offshore investment, namna gani watu wanapenda kuinvest katika nchi hizi. Mara nyingi offshore investment zipo kwenye visiwa duniani kama vile Bermuda, kama hii Mauritius, kuna ingine kuna Grenada, kuna ingine kuna St. Kitts and Nevis, kuna Bahamas, vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi offshore ni sehemu tu ya kuwekeza ambayo iko outside kama Singapore, na unaweza ukainvest Singapore, unaweza ukafungua kampuni yako ukiwa na regulatory zote such as seconds, tunafungua tu biashara. So vitu kama hivyo nitawaelekeza why people wanapenda kuinvest offshore, na offshore inakupa opportunity kubwa ya kuwekeza katika sehemu kubwa duniani pia. So hizi ndio nchi tano ambazo unaweza kuwekeza mutual fund katika sehemu mbalimbali hapa Africa. Feel free kuuliza maswali, nitakujibu hapo chini, na kama unahitaji msaada wowote, sio msaada particularly, I consult, ukiniuliza maswali nitakujibu obviously, but if you need help really to invest, you need kindness and mentorship, nipo hapa. Na guys, support this is Innocent Mshindi, support merchandise yetu ya Mshindi Mug and Mshindi T-shirt kwa kiasi kadhaa, 25 kwa Washindi Mug, 30,000 kwa Washindi T-shirt. Please stay safe and enjoy your weekend. Niache mimi niende beach, nipo karibia na Kawe. Tutakutana video zijazo. Ciao.